Anautreat uzinzi special. Yesu anautaja uzinzi kimaalum. Mimi kama mchungaji ni nani nijifanye kwamba uzinzi ni sawa na uongo? Mimi kama mchungaji ni nani nijifanye kwamba uzinzi ni sawa sawa na kupishana lugha na mke wako? Mimi ni nani kama mchungaji mwanadamu niseme uzinzi ni sawa sawa na kusema uongo? Mimi ni nani? Kama Yesu alisema kizazi cha uzinzi A, halafu na dhambi B. Yaani maanake uzinzi umepewa uzito wake. Kwenye matangazo ya vijana wa kisasa wanasema imepewa uzito na kampuni fulani, yani imedhaminiwa na kampuni. Sasa uzinzi umepewa uzito na Yesu mwenyewe kwamba uzinzi ni kitu maalum, is a very special case, a very special sin. Uzinzi ni dhambi maalum. Watu wanaoteseka na uzinzi, ukisema uzinzi namna hii, anakuambia kwani hivi mimi nashindwa kuelewa wachungaji, kwani dhambi ni uzinzi peke yake? Kwani wewe unaweza ukawa uzini lakini ukaenda motoni na dhambi nyingine? Ni kweli, kila dhambi inampeleka mtu motoni. Maandiko yako wazi kabisa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Sikatai kabisa ya kwamba kila dhambi inatosha kumpeleka mtu motoni, lakini nataka ujue Yesu yule aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa Yesu huyu anasema dhambi ya uzinzi ni maalum. Mimi ni nani jifanye kwamba ni ya kawaida, tuzichanganye zote? Yesu ameitenga. Anasema tukae nione haya katika kizazi cha uzinzi na dhambi. Kwa hata wewe unanisikiliza hapa hii FM, unanitazama kwenye mitandao ya kijamii, nataka ujue neno hili, uzinzi sio dhambi ya kawaida. Jitie, ruka ruka unavyotaka, jitetee unavyopenda, jaribu kujitia moyo unavyotaka. Uzinzi sio dhambi ya kawaida, ni dhambi ya hatari. Ukishajua kitu ambacho wengine hawajui, tayari uko mbele yao. Kwa hekima hii na hekima nyingine katika neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Pastor Dickson, tunakukaribisha uhudhurie katika ibada zetu hapa ABC Salasala Kinzudi, Dar es Salaam. Ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi, na ibada ya pili ni saa 5 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Njoo ukutane na uwezo wa Mungu utakao kuponya, kufungua, kubariki na kupa hatua katika kumjua Mungu.